Kitabu cha Samueli wa kwanza sura 3 na mstari wa 10. Samueli wa kwanza sura 3 na mstari wa 10.
Tunasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 3 na aya yake ya 10. Tunasoma katika jina la Yesu. Tunasoma katika jina la Yesu. Biblia, neno la Mungu linasema, Bwana akakuja, akasimama, akaita kama alivyoita mara nyingine, Samueli, Samueli. Samueli akajibu, sema, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Amen.
Tuketi. Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, uko Mungu tena Baba, uko mfalme wetu, uko msaada wetu. Na kutamani usimame uwe Mungu, ukijifunua hapa tofauti. Acha mapenzi yako ionekane. Niko chombo, na mwenye chombo hukitumia navyotaka, na mimi ni chombo chako. Natamani unitumie kama unavyotaka, maana sote tuko mbele zako tukingoja mausia yako. Kila mtu amekuwa, kila mtu na jina lake, kila mtu na maisha yake, kila mtu namna iko mbele zako. Umwangalie kama vile e Bwana mapenzi yako na iandaa kwetu. Oh Yesu, oh Yesu, nakukaribisha katika mkutano hii. Nikuone, nikusikie. Hey Yesu, maongozi yako naitamani hapa. Utukufu mpya, uwezo mpya, furaha mpya, mkono wako wa neema uonekane hapa. Yesu, hapa ni nafasi yako. Pakamilishe kuwa mlima wako, pakamilishe kuwa maskani yako, pakamilishe kuwa nafasi yako. Mbingu iachilie wepo, mvua ya mbinguni ionekane hapa ikinyesha, ile mvua ya kiroho, ile mvua ya kimwili inyeshe mtu hapa, inyeshe kila jina hapa, inyeshe watoto wako hapa. Ti se podese ete podesi ine podese podeto hole city by the side. Hey Yesu, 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 nakuita, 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 nakuita kwa sai. Oh Bwana wa mbinguni, Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni. Oh tite podesi. Oh Yesu, oh Baba, asante. Tuna ujumbe nasema, Mungu aseme neno juu ya maisha yako kwa mkutano hii. Mungu wa mbinguni aseme neno juu ya mtu mmoja hapa, aseme neno juu ya maisha yangu, aseme neno juu ya kanisa lake hapa, aseme neno juu ya mtu ambaye amekuja kumtafuta, aseme juu ya maisha yako. Bwana wa majeshi aseme. Tunaona neno la Mungu kwa kitabu cha Samueli wa kwanza kama wa pili. Ameandika kitabu hiki ni Samueli peke yake.
Biblia inaonyesha kwamba namna Samueli ni mtoto wa ahadi kama vile Mnaziri. Baba yake ameitwa kwa jina la Elkana na mama yake ameitwa kwa jina la Hana. Huyu Hana alikuwa tasa na kila mwaka alienda Shilo pamoja na mume wake Elkana. Sababu Elkana alikuwa na wanawake wawili. Kuna Hana ndiye alikuwa mke wa kwanza na Penina alikuwa mke wa pili. Kama vile nitaongea huko mke wa pili, tajua haufai katika shamba la Mungu. Fanya tu, acha pana kusumbua ndoa ya wengine. Fanya tu, ujiamue peke yako na kutafuta ufalme mbinguni. Basi Penina alikuwa na watoto, Hana hana watoto, sababu jina lake ni Hana. Kama vile hapa kuna Hana, unaweza ukakuwe hana mtoto, unaweza ukaitwe hana mchumba, unaweza ukaitwe hana nyumba ya upekee, unaweza ukaitwe hana amani katika maisha yake, unaweza ukaitwe hana ndoa hata kwa kunyumba, unaweza ukaitwe hana kazi. Na kila mtu asiyekuelewa hatajua kama umeitwa Hana ambaye iko hapa hana kitu chochote, na labda hana hata Mungu. Bwana tukubali, tutaenda pamoja. Maandiko yanasema nini hapo? Huyu Hana alienda Shilo kila wakati, kila wakati, kama vile wewe unaenda Shilo mahali hapa kila wakati, sababu alienda Shilo kila mwaka pamoja na mume wake Elkana, Penina na watoto wa Penina, na walikuwa na shabaha moja, kwenda kumwabudu Bwana. Ya pili ilikuwa ni kutoa sadaka. Ni mambo mawili walienda nayo. Lakini pamoja na ile Hana hana mtoto, lakini alienda. Na siku moja mchokozi wake Penina alimfuata mpaka kwa hekalu kumupiga vita. Hana alilia machozi, na mume wake alikuja kumfariji, kumtia moyo, kamuonesha kama yeye anapita watoto 10, sababu alijikuta Hana hakukula chakula juu ya uchungu. Hana hana amani juu ya matatizo Penina anamtia ndani. Hana hana furaha sababu ya masemi ya Penina kwa kumdharau. Kama vile uko hapa kuna mapenina wamesimama juu ya maisha yako, labda kwa jamaa yako, labda kwa kazi unaotumika, labda kwa kazi ya maishi, hata katika huduma, hata kanisani. Elewa, kabla ungali mzima utakosa mapenina. Haleluya. Na pamoja mapenina kuinuka, hauache kwenda kwenye hekalu kuko Shilo. Hata mapenina wangekudharau, jipe moyo na kuingia kwenye hekalu la Bwana. Oh, haleluya. Biblia inaniambia nini? Huyu Hana aliinuka kaingia kwenye nyumba ya Mungu, kaanza kuomba Mungu. Wakati naomba kwa roho, kinywa chake kinatikisika tu, lakini usemi haisikilikani, sababu alifanya maombi ya kuugua, alifanya maombi ya uchungu, alifanya maombi ya kuomboleza. Alisikia kama vile amechoka na matatizo. Wakati mwingine unaweza jionyesha umechoka na mateso, hautaonesha mbele za watu, utaonesha mbele za Mungu peke yake, ukimwambia Baba, imetosha sasa. Haleluya. Tunaenda pamoja. Sikia, Biblia inaniambia kwamba hapo huyu Penina Alishainukia Hana, lakini hakuacha kuingia mwekalo. Kuhani Eliko nalimuona namna kona tikisa midomo, kona tikisa midomo. Oh. Aliweza kumwambia Hana, takunywa pombe mpaka wakati gani? Kama ungetosha divai yako hapa ingekuwa vizuri. Hana alimwambia, usimuone mwanamke mimi kijakazi yako kama vile mwanamke asiyefaa. Mimi siko mlevi wala sikunywe pombe. Nafananisha mlevi sababu ya mateso. Nafananisha mlevi sababu ya shida. Nafananisha mlevi sababu ya uchungu imenipata. Roho yangu na imimina mbele za Mungu kama vile umeniona. Natamani hii mkutano roho yako imimine mbele za Baba. Tuone kitu angalifanya kwa kanisa, angalifanya kwa huduma, angalifanya kwa wababa, wa mama, vijana, hata jamaa zetu. Moto wa Bwana iko hapa, iende wake mpaka kwenye nyumba zetu. Ungesema amena mara nne. Hiti. Oh Yesu, ongeza vigelegele kubwa. Hayatoshelea, simama, piga vigelegele mbele za Bwana kanisa. Oh tipotese. Oh Yesu Kristo. Hallelujah. Oh hallelujah. Wakati kuhani Eli alisikia, alimfariji. Kamwambia Bwana akujalie upate jibu ya maombi yako. Bwana kuone huruma, upate kusikiliwa kwa maombi unayoomba. Na wewe Bwana akujalie neema asubuhi ya leo, utoke hapa bila kuona, yani usitoke bila kuona jibu. Utoke hapa, mkono wa Bwana imefanya kazi kwa mtu hapa. Akujalie neema. Hata huko muda wa miaka mingi unaomba, muda wa miezi mingi unaomba, usione tena miaka na miezi, uone Mungu njoo leo, maana siku ya kuendelea ni leo, siku ya kubarikiwa ni leo, siku ya kufanyikiwa ni leo. Kanisa, sahau mambo ya miaka, muone Mungu wa mbinguni. Oh Yesu Kristo, haleluya, haleluya. Oh Bwana wa mbinguni. Mtu wa Mungu anamwambia Bwana kupe jibu. Natamani Mungu anayeniita, anayenitumia, alete jibu kwa maswali yako. Bwana wa majeshi aliyeweka madhabahu hapa azifunue tena upya kwa maisha ya mtu hapa. Mtu mmoja hapa ana magonjwa, Bwana alete jibu. Ana shida ya mtoto, Bwana alete jibu. Amerudi nyuma kiroho, Bwana alete jibu. Amefungwa na ulimwengu wa giza, Mungu tuliyemtafuta tangu siku ya pili mpaka siku ya tano, ni Baba alete jibu ya maombi tuliyoifanya siku ya leo. Oh Yesu Kristo, oh Mungu wa mbinguni. Oh, hoi hati site. Hana wanalamuka asubuhi na mapema na mume wake, wakaondoka wakarudi kwao huko Rama. Walipofika Rama, Elkana akamjua Hana kimwili, mbingu zikamwachilia neema ya ujauzito. Katika ujauzito huyo mukatokea nabii ameitwa Samueli. Maana Mungu ni Mungu. Hana kaongea, nimemuomba kwa Bwana na amenipa. Maana Samueli maana yake ni maombi. Nimemuomba kwa Bwana na amenipea, amenijibia. Bwana lete jibu kama vile unavyotamani.
Oh Yesu. Aha. Samueli akakua, Hana akamchukua akampeleka kwenye hekalu kama vile alivyoweka nadhiri. Bwana akimpa mtoto mwanaume, mwanaume utakuwa na precision kwenye maombi yako kwa mkutano hii. Usiombe kwa mchanganyikio, hakikisha mambo utamwonesha Bwana. Utaongea nini mbele za Bwana? Kitu gani utamwambia? Mahitaji gani utampelekea? Shida ngapi utamwambia? Inabidi ujipange, inabidi ufanye mpangilio. Mahitaji gani unaenda nayo? Kama ni kiroho, Bwana fanya nini? Kama ni kimwili, Baba fanya nini? Katika mkutano hii, maana sio mkutano kama vile kawaida. Mkutano Bwana ametaka shangaze mtu hapa. Oh, Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni. Oh, haleluya. Biblia inaniambia hapo ndipo, oh, huyu Hana kaleta mtoto angali ananyonya, atimize nadhiri ambayo aliweka mbele za Mungu. Kinipa mtoto ndamtoa, yani ndakutolea yeye, atakutumikia siku zote za maisha yake. Ilibidi Hana akumbuke alichokisema, na wewe kumbuka nadhiri unayo mbele za Mungu, iwe kwa kazi yake, iwe kwa maisha yake mwili, iwe kwa sadaka. Kumbuka alichokisema mbele za Baba ili upate kutimiza. Hana kakumbuka, kaleta mtoto katika hekalu. Mtoto angali ananyonya, angali mchanga. Alipomfikisha kwa kuhani Eli, Eli akamwambia hapana, rudia naye tena mpaka aache kunyonya. Pale sasa utakuja ukamilishe ulichokisema na Mungu wa mbinguni. Acha Baba akamilishe alichokisema na kanisa lake, akamilishe alichokisema kwa maisha yako. Awe Mungu ajifunue wazi wazi kwa maisha ya mtu hapa. Oh, Yesu, Yesu Kristo. Oh, Mungu wa mbinguni. Hey, Yesu Kristo. Oh, hapa alimleta Samueli, na Samueli walimweka kwenye hekalu. Biblia inaniambia huyu Samueli akaanza kukoma pamoja na ile, akaanza kazi ya Mungu, akaanza huduma, akaanza kumtumikia Mungu. Maana siku ya kumtumikia Mungu ni leo. Uliyerudi nyuma kiroho, siku ya kuendelea mbele njoo. Uliyezimika kiroho, muda wa kufufuka kiroho njoo leo. Uliyezimika kimakarama, muda wa kufufuliwa karama mbalimbali kwa wakanisa bila upendeleo, wala usizidharau, wala usiseme wewe haustahili. Maana Mungu wetu akiachilia na anaachilia, akiachilia moto na anawasha, akisema njoo leo, hakuna wa kupinga wala kuzuia. Oh, Yesu Kristo, iko Mungu hutumika anavyotaka, ufanya anachotaka kwa kazi yake, kwa shamba lake, kwa maisha ya mwanadamu. Akikushota kidole, hakuna mahali utakimbilia, hakuna mahali utajificha. Na amekuja afanya anachotaka kwa maisha ya mwanadamu, kwa kanisa hili. Anachokulomba, fungua moyo wako, umupe nafasi afanye anachotaka kwa ajili yetu, maana yeye ni tayari, na natamani na sisi tuwe tayari. Hata mimi niko tayari. Je, na wewe uko tayari? Oh Yesu, oh Bwana Mungu, haleluya, Yesu Kristo. Oh Baba, tipo tise. Yesu, Samueli anaanza kazi, Anaanza kazi chini ya uongozi wa kuhani Eli, anaanza kumtumikia Mungu chini ya uongozi wa kuhani Eli, chini ya miguu ya kuhani Eli. Samueli anaanza kazi ya Mungu, anaanza kama vile Bwana alipomwandaa Samueli. Anaanza, Samueli anaanza kazi chini ya uongozi wa kuhani Eli, chini ya uongozi wa kuhani Eli. Kiongozi ni kuhani Eli ambaye amesimamia Samueli kazini, iko natumika ndani ya hekalu, ndani ya hekalu. Na sisi tuko kwenye hekalu. Aha, Biblia inaniambia hapo ndipo neno la Mungu lilikuwa tayari katika uchache. Katika uchache ina maana upungufu ilikuwa katika hekalu, katika kazi ya Mungu. Udhaifu ilikuwa kama vile wewe ulikuwa mdhaifu mwezi uliopita, juma iliyopita, mwaka uliopita. Bwana anafika ili apate kuongeza neno lake, aongeze watumishi wake, aongeze upako, aongeze uwepo, aongeze neema yake, aongeze moto kwake hapa hapa. Oh Yesu, aongeze utukufu wa Bwana wa majeshi hapa, aongeze, aongeze mafanikio ya kila kitu, aongeze nuru yake, aongeze maendeleo, aongeze mipango, aongeze ujazo na nguvu. Mungu wa mbinguni. Oh Yesu, oh Mungu, oh Mungu, neno liko kwa uchache, kwa uchache, mafundisho kwa uchache, kwa uchache. Je, na wewe ndani mwako neno la Mungu liko je? Ndani mwako nguvu za Mungu ziko je? Ndani yako maombi iko je? Ndani yako kutafuta Mungu iko je? Ndani yako kujimimina mbele za Baba ni namna gani kanisa? Neno la Bwana, mafundisho kwa uchache, kwa kazi. Je, na wewe hauzimike? Na wewe hauzoifike? Na wewe hauko kawaida kawaida? Je, oh Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo, neno la Mungu kwa uchache na maono imepunguka, maono imepunguka, ufunuo imepunguka, macho yamepunguka, utabiri imepunguka, injili imepunguka, upako katika nyimbo imepunguka. Ndio hali ilikuwa katika hekalu. Mimi sitakie kanisa hivi, inabidi Bwana aongeze maono ndani ya kanisa hili, aongeze makarama ndani ya kanisa, alete ujazo mpya tena, afufue vyombo ambavyo vimezimika, vile vimeota kutu, Bwana vinoe, maana tuko mneema yake. Bwana akomaze maono, akomaze karama zake, akomaze ndoto, akomaze lugha tafsiri, akomaze macho ya kiroho, akomaze utambuzi, akomaze upambanuzi. Bwana achilie neema yake. Oh Yesu, Mungu wa mbinguni, Bwana wa majeshi, Yesu Kristo, Bwana komaze, aongeze utukufu hapa, aongeze ile uwepo, ile furaha ya mbinguni. Bwana aongeze tena, aachilie tena neema yake. Kila mtu asikie kupanda ngazi, Asikie kuchemuka, asikie kufufuka, asikie kujaa uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana. Azidisha neema yake, azidisha utukufu wake siku ya leo. Yesu Kristo, siku ya leo, siku ya leo, oh, siku ya leo Baba, oh, siku ya leo, batiza karama zako hapa, leta tena mafuta na uvuvio mpya, weka tena moto hapa, weka tena moto hapa, weka tena moto hapa, weka tena moto. Kila mtu aisikie tena, asikie tena, amepanda ngazi. Ositepodesi. Yesu Kristo, Yesu Kristo. Oh, Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, twende tukamtafute Mungu sasa katika hali ya kuongeza maono mapya kanisani, aongeze tena uwepo wake, aongeze nguvu zake, aongeze utukufu wake, aongeze, aongeze mapenzi yake afanyike, neema yake tunaacha naye, nuru yake iangae, uwepo ionekane, utukufu mpya, nguvu za Bwana zionekane hapa. Hatupendi kwa uchache, hatupendi kwa udhaifu. E Mungu, e Mungu, e Mungu, e Mungu, fufua kazi yako, fufua kazi yako, chemusha karama zako. Roho Mtakatifu namkaribisha, Roho wa Bwana atembee, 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 achilie nguvu mpya tena, achilie uwepo, achilie utukufu. Anza kuomba, anza kuomba, ambia Bwana kuchemusha kiroho, akufufue kiroho, awashe moto ndani mwako. Ambia Bwana, ambia Bwana, patia Baba nafasi, patia Baba nafasi, mupe nafasi, patia Baba nafasi, mupe nafasi, mupe nafasi, pea Baba nafasi, mwambie Bwana tuchemshe kiroho. E Mungu, tutie nguvu, maana nimepungukiwa, nipe nguvu. Nimezoifika, niamushe, niamushe kiroho, ninowe kiroho, nitumie Baba, karama zako zikawe kwa kanisa